Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Huu ni mwendelezo wa stori ambayo inamuhusu Gift. Gift ni dada wa Kitanzania ambaye aliolewa na mzungu wake ambaye alipishana naye kwa umri wa miaka 30. Walienda Italy wakaishi maisha fulani huko Italy, lakini baadaye mrembo huyu alishindwa maisha ya Italy, alishindwana na huyo mzungu wake. Kuna mambo mengi sana ambayo yalitokea. Yeye akaamua arudi nyumbani Tanzania. Sasa baada ya kufika hapa nyumbani Tanzania, pia mzungu wake alimfuata huku huku nyumbani Tanzania, na kuna maisha mengine ambayo waliendelea kuyaishi, vitimbwi na mambo mengi makubwa, mpaka mtoto ambaye alikuja kuzaa, mtoto huyo baadaye alikuja kufariki, na alifariki katika mazingira ya kutatanisha sana. Endelea kubaki hapa hapa ili uweze kutazama ama kusikiliza mwendelezo wa simulizi ya mwanadada huyu, simulizi ambayo inasisimua sana na inasikitisha sana. Okay, endelea kutusimulia sasa jinsi ambavyo ulikuwa umeanza maisha mapya baada ya kutoka Italy na ujauzito na umerudi kwenye ile nyumba yako ya mwanzo, kile chumba, maisha yanaendelea. Hali ikawa vipi?
Kiukweli hali ya maisha kwangu ilibadilika mara mbili. Kwanza na hali ya ujauzito, alafu nilitoka kule, si nikwambia kwamba mume wangu pale hatukuagana hata airport, kwa alikuwa ni mtu ambaye akashaniwekea chuki. Lakini mtu ambaye pia waga anafanya kitu alafu baadaye anakuta anajirudi. Kwa hiyo mimi sikuwaza sana kwamba kusema ndio basi hatunitafuta. Kwa baada hapo nikaanza maisha yangu, nika sasa natoka pale naenda kushinda kwa bibi yangu. Natoka naenda kushinda kwa bibi, naendelea na mambo mengine. Wakati ukafika wa kwenda kliniki. Inabidi nimjulishe. Kwa sababu salipigiwa simu na ubalozi kwamba ni 1 2 3. Kwa akanitafuta. Akanitafuta wakaniambia usimuoneshe hali ya kuonesha kwamba umechukia. Muoneshe hali fulani kwa sababu una shida. Kwa sababu alishakataa kule, lakini nikasema haina shida. Nikaongea na bibi, bibi akamwambia huyo kaka ubalozi wa Tanzania, huyu atakubali hana shida. Patrick tunamjua ni mkorofi mkorofi, lakini ni wako hivyo kwa wataelewana tu. Lakini akasema sio vizuri kwa sababu mwenzake ana mimba na hiyo mimba alikataa. Kwa jibu lilotolewa, bibi yangu anaongea na huyo kaka kwenye simu. Sisi tulimwambia kwamba usituanzishie sisi demokrasia. Kitu tunachokifanya sio kitu kizuri. Kwa baada hapo bibi akaja. Akasema basi sawa, utakaa hapa, utakuwa unakuja unakula, unaondoka. Kwa huko nilipokuwa nakaa kuna milima. Wewe utakuwa unaweza. Nikamwambia na nakuja, toa hela, napika chakula, muda mwingine napika kule kule. Kwa hatua ya kwenda kliniki ikafika, nikamwambia huku kwetu tuna desturi moja. Ukiwa mjamzito lazima uwahi kwenda kliniki ili ukawahi kwenda kukutana na daktari au muuguzi ili aweze kukuandaa ili utapofikia hali ya kujifungua uwe katika ufunguzi wa mazingira salama. Nikamwambia sasa tutafanyeje nitapoenda hospitali natakiwa tupimwe, huku naenda mwanamke na mwanaume, itakuwaje uko mbali? Akasema haina shida, nikija tutaenda wote, utakubali? Nikamwambia nitapima hata mara tatu. Kwa akaniambia basi nitakutumia pesa. Baada ya hapo nikawa naondoka nyumbani narudi, tunawasiliana, lakini sio kuwasiliana kivile. Kwa kama ndio nilikuwa na force. Akanitumia hela 200,000. Alisha kunitumia hadi 30,000. Unaenda Western Union unatoa shilingi 30,000. Can you believe? Lakini mimi nilikuwa nakubali kwa sababu tayari kashakuwa mume wangu. Inabidi nikubali. Kweli kwenye maisha kuna kupata na kukosa, kwa sababu lazima ukumbuke kwamba mbona siku nyingine ananipaga. Kwa kama siku nyingine ananipaga, tena nyingine hata simuombe. Kwa nini leo ana nisimuelewe? Kwa mimi nilikuwa nimuelewa. Akanitumia hela siku hiyo nakumbuka kama 200,000. Nikamfuata bibi nikamwambia bibi nimetumiwa pesa nataka kwenda kliniki. Lakini hili swala la kupima alafu yeye hayupo nafanyeje? Akasema wewe nenda mjukuu wangu. Akirudi akija, sema atakuja yeye mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5. Utafanya nini? Utamtenda kupima. Nilikuwa napima kwa masista kule Luguluni. Basi nikaenda asubuhi Western Union na boda boda. Baada ya hapo nikatoa hela. Western Union nilikuwa napenda kuitumia ni TDP, sijui TBT sijui.
DTDB.
Yes, Western Union pale Mlimani City. Ndio nikaa naenda natoa hela. Kwa nikamwambia mimi nimeshapata naelekea hospitali. Akaniambia unaweza ukapata daktari special kwako. Nikamwambia Huko tutaenda kuna masuala ya uzazi baadaye. Lakini pale kwa masista wako vizuri. Kwa hiyo kuanzia ile mwezi mmoja mpaka mwezi mmoja nilikuwa napiga tu ultrasound tu, nataka kuona mtoto aina gani. Kweli nikaenda kwa masista nikawaelezea, nikaenda na zile karatasi zangu nilizotoka nazo kule Italia kule za ujauzito. Nikamwambia kule wanapima kwenye kompyuta. Nimepima kila kitu, nikamwambia kila kitu nimepima. Na nimetoa damu nyingi sana, na sina hata damu. Akasema sasa itabidi ufuate tu vipimo. Kwa hiyo nikapima HIV, nikapima vipimo vyote nikakuta niko vizuri, yani sina shida yoyote. Nikamwambia, akafurahi. Kwa nikaa na mazoea na pale hospitali. Kila mwezi unapofika na bibi naenda kliniki na yani hivi unajua una enjoy ya video nini, unaenda kliniki hivyo. Mwisho wa siku akaniambia basi mimi nitakuja. Haya. Kwa kila hatua alikuwa nafikia nikienda kliniki nayofanya namwambia. Mwisho wa siku nikaenda nikapiga ultrasound nikakuta kwenye swimi la mtoto hakuna maji. Swimi la mtoto halina maji, maji kidogo. Kwa hiyo natakiwa ninywe maji mengi. Kwa wakanishauri kwamba natakiwa ule tikiti maji, ninywe maji na mboga za majani. Mtoto katika jumba lake akikosa maji ni shida kwako, ni shida kwake. Kila kitu nilichokuwa nafanya mtangazaji nilikuwa namwambia. Kila kitu mpaka nilikuwa najihisi mimi ni chizi au, lakini nikasema sawa, niko sawa. Siku ikafika akaja akaniambia mimi nakuja, ila nikija tutaondoka wote. Nikamwambia sawa. Alipokuja nikaenda akampokea, tukakaa, tukaanza maisha, tukaenda hospitali. Kesho yake tukaenda hospitali. Watu hawakuamini sababu watu walikuwa washajua kwamba tayari Patrick kasemaje, kashaniacha na mimi ndio nisharudi na tumbo, na vile kuna wengine walikuwa wanasikia story. Unajua duniani hakuna siri, mtu akisikia kitu tu kidogo hata juu ndani wake anaenda analizungumza vile anavyojua yeye. Lakini mimi nilikuwa nakaa kimya kwa sababu nilikuwa najua mimi si ndo mhusika, kwa ukweli naujua mimi. Kwa hata alivyokuja sikutaka kuwaonesha watu kwamba mimi nimechukia. Patrick alikuwa anafanya, kwa nilikuwa namuonesha upendo na watu walikuwa wanampenda hivyo, tukawa tunaishi. Tukaenda kliniki. Tukaenda kliniki watu wananishangaa, unajua? Lakini mimi sijali mzee, huko watu wanashangaa vibaya. Mimi nikasema mnavyonishangaa ndio nazidisha upendo. Unajua? Kaenda nikapima. Sasa nikasema ngoja nianze mimi kupima. Ikabidi nipime tena. Baadaye nikapewa majibu. Majibu ni hapo kwa hapo. Na yeye akapima. Mambo yakawa safi kabisa. Tukatoka tukaelekea nyumbani kwa tunaishi. Tukawa tunaishi, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Mwenzangu yule kwenye simu mimi ananicontrol hatari. Yeye sasa. Ni sawa, ni mila zenu. Hivi kweli wewe muda wote uko na simu unawasiliana na mtu unamtumia makopa kopa, nikikuuliza unani? Ah, sisi kwetu ni kawaida kutupiana makopa. Sawa basi niambie katika mazingira mazuri, katika kauli nzuri ambazo nitakuelewa. Lakini unavyoniambia unani control, you are jealous, sijui nini. Mimi nakuona yani kama kosa hujafanya, kwa nini wewe upanic? Ina maana kama hujafanya kosa, basi jaribu kuwa na kauli nzuri, lakini unakuwa kosa hujafanya afu na panic, unanitengenezea mimi kuamini kwamba wewe umefanya. Ndio hivyo. Maisha yakaendelea. Sasa ikabidi tutafute hospitali ya kwenda kuzaa. Baada ya kutafuta hospitali ya kwenda kuzaa Tumbi. Nikafikiria nikasema Tumbi, kuna hospitali moja inaitwa Tumbi huko Morogoro Road huko. Nikafika pale tena mambo ya ultrasound. Kapiga ultrasound, nikaa nazunguka naye. Nikaingia nikakutana na dada mmoja pale reception, nikamwambia samahani, mimi ni mjamzito nahitaji doctor special, yani awe daktari wangu mimi kama mimi. Kwa sababu kila nilichokuwa namwambia Patrick alikuwa anakubali. Akasema haya, nikafahamishwa kwa dada mmoja anaitwa Dr. Naki. Ya, nilivyoongea na Dr. Naki akasema hamna shida, karibu sana, tutakuhudumia na tutakuwa karibu na wewe. Kweli. Wakasalimiana Patrick, wakapeana mikono, tukakubaliana, nikaondoka nyumbani. Kwa hiyo tarehe zikawa zinazidi kwenda za kukaribia kujifungua. Wakati sasa umefika. Tumehama pale. Umeelewa? Tukawa tumetafuta sehemu nyingine. Tulikuwa tumeingia katika mkataba kwamba ile nyumba, mikataba ukishaisha inakuwa nyumba yetu. Umeelewa? Tuliingia huko. Kamtafuta dada moja anaitwa Mama Asia. Kwani kuna nyumba mbili, moja na nyingine. Nyingine hiyo bei ilikuwa kubwa sana. Baadaye tukaenda kaiona hiyo ilikuwa akae mtu. Tukaongea, tukakutana mwenye nyumba, tukaenda kwa mjumbe, tukafanya kila kitu, tukaandikishana kwamba mtalipia hii nyumba, gharama, kwa kila kitu kinafanyika. Kipindi mimi mjamzito, tunafanyaje? Tunaandika kwenye daftari. Ikaja kapatikana pesa kama milioni 15. Mimi nilikuwa najaribu kumwambia Patrick, Patrick pesa unayo. Patrick ni mtu ambaye hapendi kukontroliwa, ni mzungu wa pekee sana yule baba. Sasa mimi nikawa nasema simforce, tununue kiwanja.
Tufanye hivi, usini control. This is my money.
Ilikuweje?
Baadaye baada ya kujifungua, kabla kujifungua nikafanywa vipimo tena, nikapimwa tena. Yeye hakujua kwamba kitu gani kinaendelea kule ndani. Kwa baada ya kukuta mimi siko vizuri kwenye njia zangu za kumtoa mtoto, ikabidi niandikiwe operation. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe nikatia saini pale. Nikatia saini, yeye alikuwa tayari kashaondoka nyumbani. Waliondoka na driver. Nikatia saini nikakubali kila kitu, lakini nilikuwa na hofu kwa sababu sijui na nasikiaga mtu akifanyia operation anakufa, watu wengine. Kwa madokta nashukuru Mungu walionyesha ushirikiano wa kuwa pamoja na mimi. Walinihendo, walinibembeleza, walinielekeza vizuri sana. Kitu ambacho mimi kanifanya nikubali kwamba usipofanya operation kutokana na wewe njia yako imevimba, aidha ufe wewe au afe mtoto. Nikasema sio kweli. Huyu mtoto acha nimzae, acha nikubali. Kwa baada hapo nikapelekwa theater. Pelekwa theater, nikafanywa mpango, nikatoka. Kwa hiyo anakuja akakuta mtoto tayari.
Jinsia gani?
Baada hapo alivyokuja, akamwambia, "Hey, una mtoto?" Nikamwambia, "Eh, wow." Akafurahi kuja tukumwangalia. Kwanza kule kule feta, watu wanambia, "Hey, mtoto mzungu." Akasema, "Hey, babake ni mzungu." Kwa tulivyokuja tuvingia kule odini, baadaye anakuja na huyo dalali wangu huyo ambaye anaitwa Mama Sia, she's my friend, she's my family friend. Akaja akasema umezaa mtoto mzungu, sasa Patrick litamshuka. Kumbe kuna siku alishawahi kukaa dukani akasema kwamba ile mimba ya Gift sio ya kwangu. Watu wakamwambia subiri mtoto azaliwe, tutaona kama sio ya kwako. Ile ilikuwa ni siri, nilikuja kujua baadaye. Kwa baadaye kuja kuambia Patrick alivyokuja kuta mtoto, hey, mtoto wa kizungu. Yani akuamini, alinikumbatia akaniwao, alifurahi sana. Na tukalala wote. Ni uruhusiwi kulala mle. Lakini alilala kwenye kitanda hiki na mimi nililala kwenye kitanda hiki. Na tukawa yani ni watu ambao wanajali. Kusema kweli madaktari wanajali sana. Wako vizuri kusema kweli. Baada hapo muda ukafika tukaondoka nyumbani. Kurudi nyumbani baba mwenye nyumba wangu anashangaa, "Hey, wewe una mtoto?" Nikamwambia "Eh." Ah, okay sawa. Ndio tukahamia kule. Tuvamia kule maugomvi yakaanza. Mkataba wa kazi kule ulikuwa ushaisha, muda ulikuwa ushaenda. Visa yake imekwisha. Kwa anaishi katika mikono yangu mimi, si mke wake halali. Lakini kumbuka tumehamia mji mwingine. Kila mji una mazingira yake na uongozi wake, kwamba mgeni anapoingia anachunguzwa huko kuna mjumbe. Kwa tukawa tunaishi maisha pale. Tumeishi. Hela hamna. Nafanyeje? Anapiga simu nyumbani kwao, anatumiwa hela, muda mwingine masuala ya kazi. Alikuwa muda mwingine ananificha. Siku akatumia milioni 6. Mimi nikaongea na mama mkwe wangu sababu ana duka Kariakoo. Tukaongea, tukaenda, tukaona hiyo sehemu, akafanya kila kitu. Akasema mimi nitakuja nitatoa, na yule wale wanaohusika na masuala ya kodi wakaja wakaongea, wakasema watatupunguzia bei sawa. Kwa mama mkwe wangu akashabaki na watu kule na hela ishatoka. Alafu katika hiyo shop ambayo tunataka tufungue, picha ya mtoto ndio ingewekwa pale, lakini ilitengenezwa vibaya. Basi tukaanza kuishi maisha ya kugombana. Patrick, milioni 6 umetumiwa. Hapo tumehamia nyumba mpya. Zimekwenda wapi? Akanaona sasa kama mimi na control. Sijui pesa zimekwenda wapi. Sawa tumekarabati kila kitu sawa. Pesa zimekwenda wapi? Akawa anatoka nje peke yake. Akati mtu ambaye alikuwa yuko hivyo. Kumbe kuna watu tulizungukwa na walokole walokole hivi, makanisa mengi. Tunaenda kwa walokole. Nimetoka. Kutoka na mdada mmoja nikakutana naye. Sijui alikutana naye, wakasalimiana, tukawa kama marafiki. Kule kuna kazi, kwa watu wanakuja mle wanaomba kazi, sometimes mtu nilikuwa na sometimes nalima mboga mboga, kuna mboga za majani. Kule dada akawa anaingia mle. Alafu mume wake alikuwa anafanya kazi ubalozi wa Marekani, ni fundi. Fundi siku alikuja kutufungia feni, ndio urafiki ulipoanza. Urafiki ulipoanza, tuka tunaenda kule kwao, akana tusaidia kwenye chakula, tunakula, wakati mwingine tunaenda kwa bibi, anakula mlenda, anakula mboga zote, yani yale maisha fulani tukaanza sasa kuishi maisha fulani. Ikabidi nimdumbukize katika hayo maisha ili asijisikie vibaya, kwa sababu mzungu kitendo cha kukosa leo, ukitaka kumuua mzungu, kummaliza mzungu, mchukulie pesa zake zote, mchukulie kila kitu, hapo mmaliza. Kwa kukosa hela inakuwa ni shida. Lakini namshukuru Mungu alikuwa nimuelewa sana. Ndio tunaishi hivyo. Mwisho wa siku kukanoga kwa lokole. Nikaa najaribu kumwambia Patrick ni 1 2 3. Toka niishi na yule baba sijawahi kumuona ameenda kanisani hata siku moja. Lakini alivyobadilika akaanza kwenda kwenye kanisa la walokole, ambalo kanisa hilo mimi sijawahi kuingiaga. Ushafahamu. Lakini nikasema sawa, haina shida, kutokana na maisha inabidi tupitie huko. Kwa mwisho wa siku maugomvi yakawa makubwa. Siku hiyo nakumbuka tuligombana, tulivyogombana tukataka, mimi nikataka tutengane vyumba. Mimi nichukue godoro na neti, yeye abaki na kitanda.
Mimi niko kwenye chumba kingine kwa sababu kuna chumba cha nguo na chumba cha msichana na chumba cha kwetu na sehemu ya jiko na sehemu ya chakula na sehemu ya kukaa viti kawaida. Hataki. Na nakumbuka bodaboda yangu alikuwepo siku hiyo, Musa alikuwepo bodaboda. Nilikuwa na mtoto hapo mgongoni. I think alikuwa kama na miezi 9. 8 kuelekea 9. Wale walikuwa sometimes wanakuja na leza zawadi ya mtoto, zawadi ya kitenge. Mimi nikaa namwambia Patrick mimi siwezi, akasema hamna shida. Kwa mtoto siku moja nikamvisha gauni. Kweli anatoka na mtoto anaenda kwa kanisani. Siku moja alitoka na mtoto akaenda kanisani, sijui alienda, alirudi mtoto amenyorodoka hatari. Kanamwachia. Sasa baada ya maisha kuendelea pale ndani kuwa magumu, nikaanza kutoka kwenda kusali kwa Mamposa. Nauli ya kutoka kwenda kwa Mamposa sina, inabidi niingie street mtaani nianze kuwachangisha washikaji wanipe nauli kwa sababu wanaelewa maisha yangu, niweze kwenda kanisani. Wenda nilikuwa najipa imani wenda kuwa haya yatafanyaje? Yatapungua. Kumbe mwenzangu huku tayari kidudu mtu alikuwa kashaanza kuingia. Nakumbuka hicho kidudu mtu kilishai kukaa pale, alafu kuna hiyo nyumba alikuwa na kesi. Alafu kuna siku kuna vitu vyake alivisahau akaja. Sasa sijui alikutanaje.
Kwa hiyo mzungu wako alipata mwanamke mwingine.
Alipata mwanamke bila mimi kujua, na yule mwanamke alikuwa mazingira na mimi namjua na watu wanamjua. Lakini hakuna mtu aliamini kile kitu kilichotokea. Kwa kata maugomvi kutokea tukaanza kugombana. Godoro ndio ilisababisha nilipigwa mimi kama mwizi. Nikamwambiaje, mimi nataka godoro, wewe baki na kitanda. Nataka na neti. Siwezi mimi kwenda kulala na mtoto na mbu. Shida. Tulikuwa tunagombana. Kwa mtoto kama amemshika Musa ni dereva bodaboda. Mimi tumesimama. Yule baba alinitia makofi, najua ile pa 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 pa. Sasa nikaona huyu mimi namtania huyu. Mimi nifanyeje? Siku ya kwanza sikumbutua. Nilimwacha. Akanikamata kwenye ukuta akanibana. Nikatulia. Ugomvi ukaisha, tukasuluhishwa pale na mjumbe. Sasa yule baba akiitwa kwa mjumbe hataki kwenda. Anasema yeye mjumbe ndo atoke aje hapa. Mjumbe kafika tu kama amechoka na matatizo yetu. Makelele, matusi, tunagombana. Ukigombana naye anatoka hapa kote anaanza kuzunguka, anatukana, anaongea. Kwa kila mtu atajua. Kwa watu ikafika tu akaona kama mimi yule mzungu namnyanyasa. Kwa lokole kukanoga. Mwisho wa siku nikamwambia sasa nakutolea nguo zako.
Kwa nini ulikuwa unatoa nguo zake unamwambia aende huko kwa walokole? Ni kama unamfukuza. Kwa nini?
Nilikuwa namfukuza kwa sababu ni mtu ambaye kwanza alikuwa ana pesa. Pesa katumiwa na mimi nimeona. Afu zile pesa hazipo zilipokwenda. Mwenzangu anakuwa anatoka. Wakati mwingine kwa tunaenda lakini kutoka mimi sinaelewa. Kwa kule nikaa sienzi sana. Nikastahili mimi waga hata kama na shida sipendagi mtu ajue shida zangu. Lakini mwenzangu kule akaona kwamba sababu najua alikuwa anachofuata kumbe ni msosi. Akaenda kule walokole na maziwa hivi vyakula na enjoy. Akaona hapa ndo hapa hapa. Wakati mwingine akawa anabeba na mtoto anaenda naye. Nikamwambia mimi mtoto wangu sitaki kuona anaenda naye huko. Sasa mimi kanisa mimi sijui, mimi sijawahi kumuona anaenda kanisani na mimi mwenyewe kanisani waga nilikuwa siendi. Nilikuwa na maisha yangu mengine kabisa.
Kwa hiyo mzungu alikuwa anafuata chakula.
Hicho ndicho ambacho kilichukua mimi na imani ilikuwa ni hivyo, na hata watu pia walikuwa wanasema ni hivyo. Kwa sababu tu tunaishi maisha magumu. Nifika tu nikaa nauza chai. Nauza chai. Namwacha na mtoto asubuhi, yeye anabaki na mtoto, mimi naenda kuuza chai angalau tupate la kula, kikombe kimoja 200. Kwa ile chupa ikiisha bana narudi na shilingi 2000 nategemea. Muda mwingine narudi nanunua kabichi. Kwa tunakula kila siku gari kabichi, kila siku keki kabichi, ugali kabichi, kila siku gari kabichi na chai na tambi zinachemshwa na nyanya chungu zile unazichemsha unazipika kama rosti na tambi zile unazichukua afu
Pole, jikaze, pole. Pole.
maisha yakaendelea. Mwisho siku mimi nikapigia mamangu simu, anakaa huko village, maisha yalikuwa magumu sana. Akafika tu akawa anaenda kula mwenyewe, anajificha. Kuna sehemu inatoka Makevi. Na yule Makevi alikuwa rafiki yangu, lakini baada ya matatizo kutokea kwa watu wakakuja wananiambia anakula. Kwa nikaenda namkuta anakula, anakaa na washikaji, mimi namwaga chakula, tunagombana, na ananifukuza anaondoka, ananiambia unani control hivyo. Mwisho wa siku ikabidi fika hatua tukagombana, mimi nikashindwa kuvumilia siku na mimi nikamchapa, tukaanza kupigana. Alivyonipiga nikaa nampiga. Nikabidi nivunje vunje kila kitu kwa sababu ile nyumba kwenye chumba chetu tulikuwa tumetengeneza kama aluminium.
Sawa. Kwa hiyo alikuwa na tabia ya kwenda kula kwa watu ni kama anakukimbia wewe.
Yeah, akananiacha, akanasema mimi ni mkorofi. Wakati mwingine ananiambia ondoka, sitaki nikuone hapa nyumbani kwangu, this is my house, hujanisaidia kutafuta hii nyumba, hujanisaidia kutafuta pesa, naomba uondoke, wewe na mtoto wako mwende mkale mavi na mchanga huko utapokwenda. So Mimi nikaona haina shida. So baada ya kufanya vile, nikafanya na mimi mambo yangu, vurugu vurugu zangu, nikatindua nyumba kila kitu. Ni kweli mwisho wa siku kaekwa kikao, wenye nyumba wakaja wakasema usituharibie nyumba yetu, kama hutaki ondoka, mwache mzungu hapa, wewe endelea na maisha yako. Nikaomba msamaha, wale wamama ni watu wazima, niwaelewa, wakanielewa, nikamwambia nisameheni. Nikamwambia mimi, nikaongea mbele ya mjumbe, mbele ya watu, mimi nitaondoka nikuache na maisha yako, sio kwa maisha haya ambayo mimi naishi. Na operation ya miezi 3, kanitembezea kichapo cha kufa mtu, bado ananifukuza. Bado ni shida, ni maisha ambayo mtaani sasa inaonekana yule ameolewa na mzungu, lakini anaishi kwa taabu, kwa sababu nilikuwa najitahidi kuficha muda mwingine. Mimi ikabidi niondoke. Nilipoondoka nikabeba kila kitu, nikauza gesi pale pale jirani, nikauza gesi, nikauza kila kitu, nikamwacha yeye kama yeye kule ndani. Alikuwa anadaiwa mshahara, anafanya kazi hiyo siku, mfanyakazi akaja akabeba kitanda na godoro. Nikamwacha kama alivyo, nikaondoka. Kumbuka watoto wale hawapendi zuruba. Kwa sababu mimi sasa nilikuwa naumwa, nilikuwa najitahidi, ikabidi nimchukue mtoto nipeleke kwa mamangu. Umeelewa eh? Kwa sababu alishaniambia nitakuwa zaidi ya mara 3. Kwa hiyo nikasema hapa sasa inabidi tu niondoke nimwachie. Mimi nateseka maisha yote kwa sababu gani? Wakati mwingine nasaidiwa na watu, pamba za mtoto, chakula, unga, hela. Nilikuwa najaribu kwenda kwenye makanisa tofauti. Kuna mama mmoja alikuwa anasalisha nyumbani kwake kwa Mombasa, nikaachaga tena kwenda. Baada hapo nikarudi nyumbani. Ikabidi nimpigie simu mamangu, nikarudi Tabata, kuna nyumba yetu. Nikarudi Tabata nikaongea na mama, mamangu alikuwa huko kijijini. Nikaongea naye vizuri. Patrick anampigia simu apokee, ikabadilika. Unajua ile kabadilika, nikasema kabadilika, kabadilika kweli kweli, bila kujua kwamba yule mwanamke nilikuwa namuona pale mtaani ndio alikuja akadili naye, nikaja nikasikia. Sasa
Kwa hiyo alikuwa na mwanamke mwingine ambaye ni hapo hapo mtaani, na ndio chanzo cha matatizo yote.
basi baada hapo mimi nikaondoka. Nikampeleka mtoto kwa mama, nikaongea naye, nikamwambia mama, mimi naumwa ila najitahidi, naumwa sana. Naomba unisaidie mtoto wangu ili mimi nirudi kule Dar es Salaam mjini. Nikafanyeje? Nikamtafute Patrick nijue jinsi gani nitaweza kufanyeje kuhangaika nikae naye tuyamalize, ila kuhangaika na huyu mtoto afu watoto wenzetu su tofauti na watoto wetu sisi. Na ili jua ni kali na joto kali na mimi naumwa sitoweza, nisaidie mama, nitakuja kumchukua. Akanambia sawa. Mimi nikamwacha nikarudi Tabata. Nikaanza nafanya process angalau hata nitafute kazi nifanye ili nipate pesa. Nikamchukua mwanangu nipate kununua vyakula na jiko na nguo niweze kurudi naye pale Tabata nipate kuishi. Sawa sawa. Kwa hiyo wakati narudi pale Tabata nauliza mtoto yuko wapi, nikamwambia mtoto nimepeleka kwa mama. Kweli nikaa naenda kwa mama, naongea naye, napeleka kila kitu. Kweli mamangu alikuwa anakia sana mtoto, lakini na mamangu naye pia alikuwa anaumwa. Lakini alisha kunilelea watoto wangu. So ni mama yako, ushakulelea, so utakuwa na hofu gani? Na nimwambia nitakuja kumchukua, hakuna shida. Akaniambia sawa, ili niende kule nikaongea na Patrick. Sawa. Nikarudi, sikuwa nakumbuka Patrick, sijui alishawishiwa na nini, kwa najua mwenyewe. Akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia mtoto wa jambo. Ikabidi tu nimkubali, nikamwambia ya jambo. Sawa sawa. Mimi nikamwambia lakini naomba unitumie hela ili ninunulie mtoto makoti ya baridi, kuna baridi, ninunue na vyakula, hata mwenyewe pia najisikia vibaya naumwa, mimi nitafanyeje? Akasema hamna shida, basi kesho. Haya, kweli yakaishia hapo. Siku nyingine nampigia simu, kapokea mwanamke. Akamwambia unapiga simu unapokea ili wewe. Sijui alikuwa ndo mwanamke, sijui sikumbuki. Sikupiga tena. Nikasema sasa ngoja niende. Nikafunga safari nikajitoa. Kwa sababu pale ilifika hatua mimi nilikatazwa nisiingie kwenye ile nyumba. Hadi mjumbe aliambiwa hilo swala. Kwa nikifika hapa nafika kwa mjumbe, nikaanza kwenda ustawi wa jamii, nikaongea ongea. Lakini siku nikarudi nikasema ngoja naachana naye. Nikaa niko nyumbani. Dada yangu yupo anaitwa Mama Salumu, ni mtoto wa babangu wa kufikia, Mzee Medi. Akawa ameenda huko, alivyoenda akamkuta mtoto anaumwa. Akapiga simu. Alivyopiga simu nikamwambia mimi mwenyewe pia najisikia vibaya. Najua mtu kwa na mshono, bado nikaa sijapona vizuri, ni miezi 3. Kumbuka. Nikamwambia mimi nitaenda. Sasa ile nataka niende. Siku nilizidiwa, ikabidi nimpigie simu. Simu yenyewe haipokelewi. Kila nikipiga simu, simu haipokelewi. Usiku nimelala. Kuna sehemu nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu, nikaa naongea naye, naambia mimi naumwa, najisikia vibaya. Matatizo yangu haya mimi nifanyeje kuhusu Patrick? Akasema usijali, yataisha tu, muombe Mungu, ila inabidi ufanye mpango kama hatokubali uende, nitakupa hela ukamchukue mtoto alafu urudi. Urudi hapa Tabata. Nikamwambia sawa, mimi sipendi kweli. Akamwambia basi usilie. Nikamwambia mara napigwa simu kwamba mimi naitwa. Kapigwa simu nikarudi nyumbani. Dadangu kumbe alikuwa ameshaenda kule, akamkuta mtoto mfeje amezidiwa sana. Kumbuka na mamangu naye anaumwa. Mwisho siku ile dadangu akamchukua yule mtoto. Sijui ni nini kiliendelea, naweza kusema kwamba yule mtoto Sasa akasema kwamba alikufa sio kwamba kutokana
Pole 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 pole, jikaze. Pole pole sana, pole
tena ni vile kwa sababu alikuwa ameshakataliwa. Nikasema haina shida. Kwa dadangu akanambia inabidi uje. Mimi usiku ule ule nikatoka na pikipiki. Nikita pikipiki ni pale nyumbani wapangaji tukachukuana. Tukaondoka paka nyumbani. Tumefika kule mimi nikamwambiaje dada sirudi na mtoto. Nikamwambiaje, akasema mamako pia anaumwa sana. Nikamwambia haina shida. Nikamwambia mimi niambie ukweli, yule bodaboda nikamwambia niambie ukweli kwamba mtoto wangu kama amefariki au la. Akasema hamna. Baadaye nikambembeleza. Akaniambia mwanao amefariki. Huwezi kuamini nilijitahidi sana kuvumilia. Nikafika nyumbani nikakuta watu wazee, watu wazima wamekaa wanajadili mambo ya msiba kuzika. Ikabidi nipige simu. Nikampigia simu Patrick. Nikamwambia huku mtoto hali yake sio mzuri, naomba uje. Akasema mimi sina pesa. Akanipigisha chenga, akachukua simu akaongea na rafiki yake. Rafiki yake akasema anakuja muda si mrefu. Mwisho wa siku Patrick hakuja. Sasa nikaingia ndani nikamkuta mtoto anafanyaje? Bado ana joto doto. Kwa nikana kaza na kumpigia simu usiku ule ule ngoma saa 8 hiyo. Patrick, mtoto huko anaumwa, naomba uje basi. Yule baba hakuweza kufika. Watu wakawa wanajadili tunafanyeje. Mamangu huko ndo anaumwa naye oi oi, unajua. Nikaambia huyu mtoto anabidi afanye mambo ya kupumzika. Nikamwambia hapa haiwezekani. Mimi nambeba huyu mtoto. Naondoka naye paka Mbezi. Dadangu akaniambia unaenda naye inakuwaje, unaenda kutafuta matatizo na Patrick na katu shamba usiende. Nikamwambia mimi nampeleka kwa sababu ukisema alale huyu mtoto, asubuhi ikifika mimi nitakuja nipotee, nitakuwa sina haki, nitachokifanya sio. Huwezi kuamini ndugu mtangazaji, nilimbeba mtoto wangu, nilimkuta mtoto sijui ni nini, sijui ni chuki, sijui yani siwezi kusema mengi na Mungu ndo anajua. Kuna mama mmoja ndo anapicha mtoto wangu, ila sasa hivi yuko Oman, ungeiona. Nisikitika, nilishangaa. Nikamkuta mtoto wangu bado ndo anaishikia ukata roho, nikambeba na huyo dada yangu, tukapanda kwenye bodaboda, nimebeba ule mtoto alifariki njiani. Tukaenda. Baada ya kufika huko ikafika kwa mjumbe na mtoto wangu, kwa sababu nilikatazwa.
pole pole, jikaze jikaze, pole pole, jikaze.
Baada hapo nikamgongea mjumbe, akafungua. Mjumbe nikamwambia mjumbe, nimekuja na mtoto, imekuwaje? Ikabidi aelezee, watu wakaanza kujaajaa. Akaenda akamgongea Patrick, akasema nahisi Patrick yuko huko ndani. Akaenda akamgongea, hapa ndipo kwa mjumbe nje. Kuja nikamwambia Patrick, mtoto huyu muda wote unaona sasa ilivyokuwa. Akamchukua yule baba mtoto akatembea naye huku analia njia mzima. Watu wakaanza kuja, wakaanza kuniamaki mimi, wananisema vibaya. Nikamwambia mimi kama nilikuwa kweli mimi nimemuua mtoto, nisingembeba na kumleta huku, ningemwacha, lakini mimi najua ni mume wake, hata nyumbani waliniambia acha, lakini nikasema haiwezekani. Kumbuka bodaboda sijamlipa na ndefu 30 hapo. Kilichofanyika hapo, nilishambuliwa maneno, nusu kupigwa. Mjumbe akapiga simu kituoni kwa mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo akasema kwa sababu mtoto kashaletwa, haina shida, mpelekeni hospitali akahifadhiwe. Kweli Patrick anahangaika, Patrick anamwambia kwa nini umenifanyia hivi? Patrick anamwambia kweli, kwa akawa anahangaika na ule mwili wa mtoto. Lakini ndugu mtangazaji, naweza akasema ule mtoto alifuka katika mazingira ya utatanishi, kwa sababu mtoto alikuwa anatoka makamasi, mtoto yani anatoa macho hivi, lakini mtu kakata roho. Kwa tukapanda bajaji tukaenda mpaka Tumbi. Tukaenda tukafika pale, si wananijua katika jina sasa. Nifika pale na mtoto akanambia vipi, nikawaelezea, akanambia Gift pole, jina anaitwa nani? Yeye alimpa jina la mtoto wake wa kwanza aliyekufa, na nishawahi kumwambia usimpe mtoto jina aliyekufa, akanikubalia. Kumbe alikuwa amenikubalia, lakini katika system kule hospitali kama ameandika jina Emanuela. Umeelewa eh?
Mtoto wake ambaye alishafariki.
Alishafariki na alimkatalia, afu sasa akatoa jina lingine la Chika. Kwa mimi nikajua ni Chika, nikamwambia anaitwa Chika, akasema hapa hakuna Chika, hapa kuna Emanuela. Inakuaje? Akanambia Gift, huyo mzungu kama utabahatika, kama hakutaki fanya tu maisha yako, kwa sababu mzungu ndo nataka uendelee na maisha haya. Tukaenda hospitali, mwili ukachukuliwa ukapelekwa monchwari.
Mtoto macho alikuwa anakataa kufumba, ikabidi dokta ampige sindano kwenye macho. Basi tukarudi. Wakati huo usiku, hiyo asubuhi, akananiuliza, huyo mtoto anazikwa saa ngapi? Mtoto wangu inabidi asafiri aende kwa Mungu. Mnamweka weka tu. Kabidi watu wananiambia basi jaribu kumuelezea kwamba mazingira ya huku msiba uaga unaandaliwa, anatakiwa kidogo hata chakula hivi uandaliwe. Huwezi ukaenda tukamzika hivi mtoto. Kweli nikampigia simu mama mkwe wangu Bibi Romeo. Namshukuru yule mama ni mkwe wangu, lakini ni mtu mmoja ambaye ni mama yangu. Alikuja alijitolea. Kumbuka mzungu alikuwa hana hela, na kumbuka alichofanyia mkwe wangu, alimtapeli kule. Mama mkwe wangu akaleta kuni, akaleta vyakula, akatoa na pesa. Akaja akaanza kuniuliza kwa kama wananishambulia wananisema. Sasa kutokana na ukweli sina ujua, ikabidi nipige magoti pale pale msibani niweze kumuomba msamaha. Mama mkwe wangu akasema hamna shida, usijali, kama ameniletea na zile kanga za kujifunga. Basi Patrick ananiita. Na wewe mchungaji wake sasa huyo mkole siku hiyo akaja. Upo na hao lokole wenzake. Kwa kawa ananisema sema hivi, kana nasikia Patrick ananiangalia vibaya, watu wanakujua mtoto kafaje, mtoto moja mbili tatu. Baada hapo muda wa kuzika, Patrick akaniita. Tena nakumbuka hiyo siku hadi niliingia kwenye period, naenda chooni. Mazingira niliyokuta ndani ni kuna mwanamke. Mwanamke pale ni nani? Hayupo, hajulikani, ni siri. Sikutaka kufuatilia. Anakazana kuuliza, mnazika saa ngapi? Mimi nataka mtoto wangu asafiri. Ananiita chemba, njoo, Gift njoo. Mnaweza kumzika saa ngapi mtoto? Mtoto anatakiwa asafiri aende mbinguni kwa Mungu. Kana jaribu kumbembeleza, akanionyesha kama upendo fulani hivi. Haya, jeneza likatengenezwa. Likatengenezwa, kulikuwa kunashuka. Ni mimbao, yani siku hiyo sijui ilikuwaje. Mimbao mbao tu katengenezwa hapo, katolewa nje, watu walijaa sana. Tukatoka pale nje kabisa, nje ndani. Sehemu sasa mnakaa hivi, mfiwa mnakaa. Lakini Patrick alikaa kule, mimi nilikaa huku. Kwa kwenda kwenye kuaga. Kwa kwenye kuaga, mchungaji akawa anaongea maneno yake anayojua yeye, mimi sikutaka kufuatiliza. Nilikuwa naomba muda ufike mtoto akahifadhiwe. Watu tumeenda tukaaga, akaenda akaaga, akamshika mkono mtoto hapa. Na mimi nikaenda nikamshika mkono mtoto hapa, nikaonyesha kama peace fulani. Basi ikafungwa jeneza, tukaelekea malaloni, msibani. Hapo sasa kuna makaburi. Hapo ndo tapapenda na inasikitisha. Ndio maana hata nalia, sitaki kukumbuka kabisa. Tukafika. Tulivyofika kuna kudumbukiza mwili wa mtoto, kuna kuweka mchanga, kuna kuaga. Akadumbukiza, wengine wakadumbukiza mchanga, ikabaki zamu yake. Kabla
Hii ni stori ndefu sana ambayo tumeshindwa kuimaliza kutokana na changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Vifaa viliishiwa na chaji, lakini mwisho kabisa stori hii ni kwamba huyu dada bwana alikuja kuondoka kwenye hiyo nyumba ya mzungu baada ya mtoto huyo kuweza kufariki. Taratibu za mazishi zilifanyika na maisha yaliendelea, na mdada huyu alipoteza imani ya kuendelea maisha na huyu mzungu. Aliacha mzungu huyu aendelee kuishi maisha yake binafsi, lakini mwisho kabisa alikuja kupata taarifa ya kwamba huyu mzungu amekamatwa, yupo Segerea kwa kosa la kuishi bila kuwa na kibali. Inasadikika visa yake ilikuwa imeisha, alikuwa haruhusiwi kuendelea kuishi hapa Tanzania, lakini yeye aliendelea kuishi. Baadaye alikamatwa akapelekwa ndani ambapo ni gerezani. Huku gerezani aliishi kwa miezi 4. Sasa baadaye huyu dada alikuja kutafutwa na wanasheria wakimuomba akatoe maelezo ambayo huenda angesaidia huyo mume wake Patrick atoke. Tunasema ni mume wake kwa sababu mpaka sasa huyu dada bwana hajapewa taraka yake. Kwa hiyo kisheria bado anahesabika kwamba ni mke wa Patrick, huyo mzungu wake. Sasa mwisho kabisa ni kwamba huyu dada aliweza kumsaidia huyo Patrick aweze kutoka gerezani. Sasa baada ya kutoka gerezani, huyo Patrick alitokomea akarudi nchini kwao huko Italy. Na kilichomfanya huyu dada tutafute sisi ni kwamba anadai mpaka leo hajapewa taraka yake, na yeye kikubwa ambacho anakitaka ni apewe taraka yake ili aweze kuendelea na maisha mengine.